Nipo na MC Pilipili, ni moja kati ya watu ambao walikuwepo ndani ya events ya wanadada ambao wameandaa kwa ajili ya kumotivate wadada wengine kufanya vizuri sana katika maisha haya na maisha ya baadaye. MC, habari yako?
Bomba kabisa mzee.
Tumefurahi kwanza kukukuta ukiwa ni sehemu ya mchango wa kuwapush vijana ambao bado wapo chini ili waelekee kupata mafanikio makubwa. Hilo ni nini kwako? Kwa nini umekuwa una influence vijana kufanya mambo makubwa kama haya?
Mimi huwa naamini pia katika wanawake kwamba wanawake unapoelimisha, especially wanawake, unakuwa umeelimisha jamii nzima, kwa sababu sio tu wanafundisha wanaume na watoto wa kiume na wa kike, lakini pia ndio ambao wanatoa elimu ya upekee, na lakini pia na kila mwanaume anajua kabisa kwamba utamhitaji mwanamke. Kwa hiyo tunapowasaidia wanawake au wanawake wenyewe wanapoamua kujisimamia wenyewe na kuweza kufika katika sehemu fulani ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Ladies Power Organization wewe umekuwa nao, wanasema tokea mwanzo wanaanza, hata bado hawaja launch kabisa kwa ajili ya uzinduzi. Kitu gani kilikufanya wa support wadada hawa katika kufanya mafanikio makubwa kama haya na kuanzisha organization kubwa kama hii ambayo ina support wadada?
Lakini kwanza katika nilivyoona kwamba ni mabinti wadogo lakini wako na wazo kubwa na wako na namna. Unajua sasa hivi wapo wasichana wengi sana ambao wamepotea, ambao wamejichola labda au wameingia katika vitu ambavyo sio vizuri na ambao ni wengi. Kwa hiyo unapopata wasichana wachache ambao wana wazo ambalo liko zuri kwa ajili ya wasichana wengine ama kwa ajili ya jamii yetu ya Kitanzania, ni vizuri kuwasupport na kuwa karibu nao, na mimi ndio maana mara kwa mara nimejitahidi ya kwamba nitakuwa karibu nao na kuwasaidia ili waweze kupiga hatua na kufika mbali zaidi.
Okay, unawaambia nini wadau, watu ambao wanahusika na maendeleo ndani ya nchi ya Tanzania kuhusiana na Ladies Organization?
Mimi nasema waendelee kujipanga vizuri sana, lakini pia waendelee kujitoa na kuwasaidia hawa Ladies Power. Hawasaidii watu ambao ni familia yao, lakini wanasaidia jamii nzima. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye kuwatia moyo na kuwa nao karibu, na ili waweze kusaidia na kufika mbali. Yeah.
Okay, asante sana MC kwa time yako. Tunakushukuru kwa kufika na kusupport vijana ili wazidi kusonga mbele kimaendeleo.
Sawa bwana, nashukuru sana. Asante.
Asante.
Event inahusika na uzinduzi wa organization inaitwa Ladies Power. As you can see. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, mengine tutajuzwa hapo baadaye.
Na nataka kufahamu tu ni kwa ajili ya wanawake au ni kwa ajili ya watu wote?
Leo ni uzinduzi, kwa hiyo wanakaribishwa watu wote.
Watu wote. Lakini Ladies Power inahusiana na nini?
Ladies Power inahusiana na kumuinua mtoto wa kike ili aweze kufikia yale malengo yake.
Kumuinua mtoto wa kike. Malengo yapi hayo ambayo mnatamani mtoto wa kike akifika siku ya leo akijifunza afikie pale ambapo nyewe mnahitaji?
Kwanza aweze kujijua ni nani na anawezaje kufanikiwa bila kuwa tegemezi kwa mtu mwingine, kwamba yeye ni binti ana nguvu ya kuweza kufanikiwa bila kutegemea kuajiliwa ama nini. That's why kutakuwa na semina mbalimbali baada ya uzinduzi ambazo zitamjenga binti kama binti aweze kujua nini afanye.
Tupo na MC Willy. MC Willy, mambo vipi?
Fresh sana.
Bwana, nimefurahi kwanza kukuona.
Na mimi nimefurahi sana kuwaona Masanja TV.
Bwana, asante sana. Tumekuona ni mmoja kati ya washereheshaji ambao umehusika sana kiukaribu ndani ya event hii ya Ladies Organization. Tenda hiyo uliipataje kwanza?
It's all about kufanya kazi nzuri na kuwatengenezea watu uaminifu. Sara aliwahi kuniona siku nikihost harusi, alipowaza kufanya launching akaona mimi nafaa kuwa MC kwenye uzinduzi wa organization yao, na ninaamini nimempa kile kitu ambacho ametamani kukipata, na sio tu kuhost, mimi pia ndo nilifanya planning ya event nzima. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo.
Okay, kitu ambacho kimeongezeka ambacho nilikuwa sikijui kwa MC Willy ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuplan vizuri sherehe nini, event kubwa kama hizi. Ni event kubwa sana kikweli, tumekula, tumeridhika, tumeshiba na tumefurahi kwa pamoja. Hii ni kazi ya MC Willy. Unafanya vitu viwili, ni MC lakini vile vile ni comedian. Tumeona ukivifanya hivyo vyote pale kwenye stage mbele, umevunja watu mbavu kweli kweli. Kwa nini unaweza kuvihandle vyote viwili katika event moja?
Sio kwamba naweza kuvihendo, vyenyewe vinajihendo, kwa sababu kuna muda nakuwa siamui kuchekesha. Mimi naongea kitu tu serious, lakini kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwangu nakuta watu wanacheka. Kwa hiyo saa nyingine nachekesha, mimi mwenyewe naanza kuwashangaa, sasa hapa wanacheka nini? Kwamba nilikuwa sijui kama watacheka. Kwa hiyo hivyo.
Bwana, wewe MC Willy, unaona hata mwenyewe nimeshaanza kucheka. Watu wanakuona kwenye majukwaa tofauti tofauti ya cheka tu, watu wamekuona ukiperform, ukifanya vizuri sana, ukivunja watu mbavu. Watu wategemee nini kutoka kwa MC Willy? Ma event nini na manini manini kama hayo, wategemee nini kutoka kwako?
Kama ambavyo wewe unasema watu wanaona vitu vikubwa, na waahidi tu kwamba mi bado underground na nina hasira na ninyi, nina hasira ya kuwatumikia katika shughuli zenu mbalimbali, nina hasira na mbavu zenu. Kwa hiyo mtegemee kwamba sitakaa niwaangushe leo wala kesho.
Bwana sawa. MC Willy ni underground, lakini underground huko ndo kunapatikana madini, kunapatikana mafuta, kunapatikana makorokoro yote yeye anayo. Ukitaka kuona shughuli yake popote anapokuwepo MC Willy, wewe attend tu, afu uone mavituko ambayo yanaendelea hapo. Nilikuwa na MC Willy bwana, Instagram nani?
MC Willy Grayson.
Facebook.
Wilson Grayson.
Naitwa Irene Musokwa, ni mchungaji vile vile ni mwanasheria. Mimi Sara pamoja na timu nzima ya Ladies Power nimewafahamu kwa kupitia Miriam Mauki ambaye ni rafiki yangu ambaye ni founder wa Girls in Action, na miongoni mwa mabinti hawa ambao wako kwenye Ladies Power ni baadhi ya mabinti ambao tuko tunawalea katika Girls in Action.
Una mategemeo gani sasa baada ya kuona vijana wameinuka, wamestuka, wameziona fursa na wametamani kuzitumia hizo fursa kwa ajili ya kuleta maendeleo na mafanikio chanya katika jamii, lakini katika taifa pia? Wewe una maono gani kwao na unaonaje vijana kama wanaochipukia?
Mimi napenda kuwapongeza kwa sababu hii ni hatua kubwa sana na huu ni mwanzo mzuri kwa kitu ambacho ndo mara ya kwanza kufanyika. Hafla ya leo mimi naona imeweza kufanikiwa kwa sehemu kubwa, na mimi ninachowatia moyo ni kwamba wasife moyo. Mwanzo ni mgumu, lakini kile ambacho tunaona wanakifanya ndicho ambacho tunajaribu kuwahamasisha mabinti kwamba waweze kuinuka, waweze kujitambua, waweze kujiamini na kwamba wanaweza.
Masanja Television, we do gospel.